Siku hiyo usiku wa manane nikaamshwa na vijana wangu kwenda kuombea kile kijiji. Ni wilaya ya Masasi. Kuna kijiji kimoja kiko barabarani na Makongo. Labda kwa sababu ni wageni tu mngeweza kukijua. Ni maili kama 10 hivi kutoka Masasi mjini. Sasa kile kijiji kinasifika sana kwa uchawi. Sasa usiku nikaamshwa, niambiwa, "George amka. Chukua vijana wako hao wanne mwanze kuombea kijiji na hii barabara Masasi." Kwa sababu ilikuwa ni ajali sana kila wakati kwenye hicho kijiji. Tulipoanza kuomba kuanzia saa 8, saa 10.
Kuanzia saa 8 usiku.
Saa 8 usiku, saa 10 nataka tukapumzike, sauti inaniambia msiende, nataka nikuonyeshe mambo kwenye nchi yako hii. Kuna mambo ambayo unatakiwa uombe yaondoke. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa viondoke, kuna mambo ya giza. Sasa saa 10 hivi kama inaelekea na dakika 5, kwa mbali kama mita 100 namuona mbwa alikuwa anakuja na barabara, kwa sababu kulikuwa na mbalamwezi. Kwa hiyo yule mbwa anakuja, mimi namuona mbwa, lakini sauti ndani inaniambia huyo sio mbwa, ni mtu. Wewe unamuona mbwa, macho haya ya nyama, lakini sauti ya Yesu inakwambia mtu amejigeuza Kuwa mbwa, kwa sababu ametoka kuanga huyo, kuloga.
Sio kuwa mbwa.
Ni mambo ambayo yanafanyika kwenye nchi hii.
Yaani anajifanya hivyo sasa ili
msimtambue, na tunapishana hao watu. Yaani Kuna vitu vya ajabu vinafanyika vikubwa, na ndio maana inatakiwa kama kanisa tuwe na nguvu ya Mungu, tuwe na macho.
Ni mnyama.
Sasa amepita yule, ghafla hajapita, nikawaambia wale vijana wangu kama mita 50 hivi kabla anatembea taratibu ta, ta, yuko tu hivi. Nikaambia vijana wangu, mnamwona mtu huyo? Akasema sasa mchungaji, hichi kirohoroho kimezidi. Yaani wewe unamwona mtu mbwa, alafu mimi nikwambie mtu.
Eh,
Unaona? Akasema mchungaji imezidi. Nikamwambia huyu amejigeuza huyo. Sasa wakati anakaribia, nilishangaa nguvu ya ajabu inashuka vile vile Kwangwe.
Kwako.
Yaani Mungu ilibidi anivishe nguvu ingine ya ziada. Baadaye nilikemea. Baadaye amekaribia kama mita kama 5 hivi, nisema tu kwa jina la Yesu, mchawi simama. Alizuka yule mbwa yule alizuka pale pale. Wa!
Kawa mtu.
Akawa mtu. Habari zenu. Sasa vijana wale si wamemwona. Sasa vijana, habari zenu, habari zenu. Sasa vijana wale kwa sababu wamemwona mbwa, alafu wanamwona mtu, walianguka pembeni ya barabara wote. Hata mimi ningeanguka.
Kwa kweli lazima
Ndio maana Mungu aliamua kunivika, alinivika nguvu. Ndio nilipo sasa amekamatwa na ile nguvu ya Mungu. Habari zenu, habari zenu. Nikasema ndivyo mnavyojigeuza kwenye nchi. Mnapoonekana mbwa kumbe ni watu. Nikakemea tu kwa jina Yesu toka. Maana ningemwacha pale angegongwa na gari. Mungu ndo akaanza kusema na mimi. Akaniambia haya ni mambo ambayo yapo yanafanyika ya siri. George, nimekupa uombe kwa ajili ya nchi hii. Kuna vitu vingi vingi. Mimi kwenye huduma hii nimeona watu naombea wanatapika nyoka. Wengine wanatapika irizi 16 hapa. Vitu vinafanyika vya ajabu vya kishirikina, vikubwa vikubwa vya kutisha. Sasa nikupe hii ya mwisho labda kwa siku ya leo.
Peruzi na NYTV kiganjani mwako sasa. Je, unao mkasa ama simulizi ya kusisimua na hujui ni wapi pa kuisimulia? Waone NYTV ni chaneli bora kabisa ya kuvumbua visa na mikasa kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania na nje ya nchi.
Nikatoka kwa huo msamaha wa rais, nguo zangu ambazo nilizoingia nazo sikuzipata, nikapewa nguo za mtu mzima.
Vumbua mikasa na NYTV kwa kuleta mkasa wako katika ofisi zao zilizopo Tegeta Nyuki, kituo cha mabasi ya daladala karibu na uwanja wa mpira. Ni NYTV pekee katika kukuletea habari za uhakika na moto moto kiganjani mwako sasa. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele, na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. NYTV ni chaneli bora kabisa Tanzania, na kwa mawasiliano zaidi waweza kupiga simu zifuatazo: 0712 45 52 52 au 0688 13 19 14. Ili kupata habari za uhakika ni NYTV pekee.
Maana ni mambo mengi. Mimi kwenye maisha yangu nimemwona Yesu kwa viwango vikubwa sana. Kuna binti mmoja, kumbe nilipoanza kuhubiri mwaka 91, huyu binti alishakufa.
Yaani alikuwa mchawi akiwa na miaka 2,
Miaka 2.
Akiwa na miaka 2 anapelekwa huko chini kwao, huko ni Lupaso kule kwa marehemu Mkapa kijijini kwao. Yule binti akiwa na miaka 2 akawa anapelekwa huko chini, anadai akiwa akapelekwa chini. Akiwa na miaka 5 akawa amebobea, yani amekomaa, wanasema amekomaa. Kwa hiyo akajitia malaria Vidogo.
Mtoto kuanzia vidogo vidogo.
Yani inabidi kizazi hiki, unaona hata hawa watoto tunawapuuzia hawa, kuwaombea, kuwaleta makanisani.
Kweli kabisa kabisa
Yani kama kuna kitu ambacho shetani anawekeza kwa watoto, na ndio wanakuwa wabaya wabaya mno.
sana. Kuanzia akiwa na miaka 2.
Kwa sababu anavalishwa, yule binti alivalishwa roho, anasema mimi sikujua nyama nyingine zaidi ya nyama ya mtu. Anasema sikujua kitu kokote, nilijua damu ndio chakula. Yaani hata hapa tulipata naye kazi nitakuelezea kwa ufupi, tulipata naye kazi kula chakula hapa. Yule binti kilichotokea miaka 5 akajitia malaria.
Maana amezuia.
Malaria ile wakaenda hospitali kupima, madaktari akasema amekufa. Kama nilivyokuwa nimekuambia, wengine hawafagi, wanakuaga wamezimwa tu. Kilichotokea yule binti kurudisha, sasa wakati wanamrudisha nyumbani kwao, wamemweka kwenye jeneza, hawajamweka kwenye sanduku. Wanamtoa nje kwenye mlango, akaibuka.
Yes.
Akaibuka. Sasa kaburi wamechimba. Sasa akaibuka mbele kutoka kwenye jeneza lile. Watu nikamuuliza sasa ilitokea nini? Nasema kuna makundi matatu. Kuna kundi la kwanza wengine walianguka kazimia, wengine walikimbia, wale wazee makonkodi wale wa michawi ile ilitoa tu macho.
Inaangalia tu.
Inaangalia tu. Sasa nikamuuliza ilitokea, nasema niliwaambia hivi. Naambia wenye nguvu kama zangu wataniona, wasio na nguvu kama zangu hawataniona. Akayeyuka. Kwa hiyo akiwa na miaka 5 alipotea kwenye mazingira. Sasa mzoga upo mule. Ikabidi wakauzike kule Lupaso. Sasa kilichotokea, anasema tangu wakati huo amekuwa akifanya matukio ya ajali Tanzania. Ajali za na miaka 5.
Toka akiwa na
Sasa amekuja kuibuka na miaka akiwa na miaka 20.
Miaka 15.
5. Akaeleza vitu vingi jinsi alivyokuwa anatumika na wafanyabiashara wakubwa. Wengine yamkini watu wenye vyeo vikubwa. Anasema mambo matukio ya kuti. Hasa nikamuuliza ilikuwaje, anasema mtu yoyote anapo, mimi anasema nilianza kukufanyia kazi wewe, nilipewa assignment na wewe tangu ulipoanza kuhubiri mwaka 91.
Kuanza kukufuatilia.
Na hiyo nilipata ajali moja alinikumbusha pale kutoka Mwanjelwa kwenda Sinde. Nilikutana na daladala uso kwa uso wakati ndio nimeanza kuhubiri nikiwa mshirika tu, lakini nimeanza kuhubiri mitaani. Anasema sisi tunawinda watu sana wanehubiri kweli, wanekemea dhambi. Yaani wanehubiri nini? Kweli. Anasema tunawinda, tunawajua kwamba ni adui zetu popote pale, iwe ni mshirika iwe ni nani, mtu anayesema kweli. Anasema sisi mimi nilipewa kukufuatilia wewe tangu mwaka 91. Sasa hebu fikiria, amekuja kupatikana 2018 baada ya kunishinda sasa maeneo. Sasa hiyo ajali ilitokea, walikufa watu wawili pale Mwanjelwa. Mimi nilichubuka tu hapa. Sasa alivyokuja hapa, sababu yake ni najaribu kufupisha. Mwaka tumekuwa na huduma ya maombi na maombezi kuombea baada ya kugundua matatizo ya huku kusini. Watu wengi wana nguvu za giza. Kwa hiyo Mungu akatupa ufunuo kwamba tuanzishe huduma ya kuwahudumia watu magonjwa mengine yasiyowezekana hospitalini. Kwa hiyo sasa mama hakimu mmoja akamchukua huyo binti. Alipokwenda kumtafuta binti, anasema yeye alikuwa na uwezo wa kujigeuza mwanaume, kujigeuza daktari, ana uwezo kujigeuza maumbile yote.
Kokote
Kokote anajigeuza. Yaani anaweza akachukua umbile lako akakulaza wewe kama mwandishi habari, afu akachukua uandishi wa habari. Ndio uwezo wake.
Akaendelea na
Akaja hapa wewe ukamwona ni mwandishi wa habari.
Kumbe ni pepo.
Hata hospitali anasema tumetoa vizazi, tumetoa watoto, tumeua wengi. Anamlaza daktari, afu anachukua umbile la daktari, anaonekana ni yeye, kumbe ni yeye anafanya kazi pale. Mtoto unakuta vifo, ndio unaona vifo vya watoto wadogo wengi, akina mama wajawazito, mapepo ni mawakala wa shetani wamesambaa.
Kumbe ni mapepo yanachukua.
Anasema inabidi muombe sana. Sasa nini kilichotokea mpaka tukamkamata yule binti? Yule binti hakimu alikuwa anatafuta hakimu mmoja wa kike, tafuta house girl. Alipoenda Lupaso huko Masasi, yule binti anasema nilivyomwona akajua tu moja kwa moja anatafuta binti.
Tafuta msichana wa kazi.
Sasa akasema hapa nataka niende Mtwara nikalitafuta ile kanisa. Maana alikuwa anasema kila nikitafuta kanisa silioni. Anasema makanisa ya kweli ya kiroho yanafunikwa. Tunasikia tu maombi yanafunikwa na damu ya Yesu.
Yanafunikwa.
Anasema huwezi ukayagusa kwenye makanisa ya kiroho, hata mtu wa kweli yule asiyechanganya hauwezi kumgusa.
Huwezi kugusa.
Anasema sasa tulikuwa tunakuinda hatukuoni. Kila tukitafuta nasikia mtoto, nasikia maombi tu, lakini kazi zetu zinavurugika, lakini hatuoni. Kwa sababu anasema kila mji kuna temino yao. Yaani wanaangalia ni nani anayewasumbua kwenye huo mji.
Kwa hiyo anahakikisha wanadili naye.
Dili naye.
Kwa hiyo anasema walikuwa wanadili na mimi kwa sababu niwafundisha vijana hapa maombi muda wote. Kwa hiyo akawa anatafuta. Kwa hiyo alipopata yule hakimu alipomwona ana shida mtu, anasema akajigeuza kuwa binti mdogo tu. Alipojigeuza akaulizia, wewe binti una nani, una nini? Sasa nimemaliza shule nini, mimi na shida mfanyakazi. Akaenda nyumbani kwa wazazi wa bandia. Unaona, wazazi wa bandia kabisa. Basi wakamkubalia kwenda pale, maana anasema nichukua sura ya binti wa nyumba fulani ionekane ni yeye.
Yeah.
Basi ndio binti hakimu kumchukua kuja naye Mtwara. Kuja naye Mtwara, alikuwa na watoto wa kike na wa kiume. Walipofika usiku, wale watoto walikuwa na nywele. Usiku wachawi wenzie wakaja wakawanyoa vipara kama hiki cha kwangu wote. Asubuhi anaamka wanapiga mswaki, binti analia nywele alizokuwa imesukwa. Mama, nywele hazipo, kipara. Anatokea mtoto wa kiume huko na yeye kipara.
Wachawi wamewanyoa.
Wamewanyoa wote, si wenzake. Basi kilichotokea yule mama kutoka, yule mama hakimu kuchukua, we binti mchawi utakuwa jini wewe. Wewe ndio uliowafanya watoto wangu. Ndio kumchukua kumpeleka polisi, polisi akampeleka lock up, kuna gereza la Lilungu huko kumweka selo. Lakini ikamuuliza ulipopeleka, sema mimi nilikuwa navua mwili tu wa kawaida na uacha wanyama, mimi mwenyewe natoka na kazi.
Uache pale, anaendelea.
Sasa baada ya wiki moja ndio akatolewa. Kutolewa akawa na randaranda hospitali. Na ndio maana akina mama au akina dada muwe makini na mahouse girl au mahouse boy. Yaani usichukue tu. Usichukue.
Unaenda kuchukua.
Sana unachukua bomu, yani unamchukua Alshababu. Mimi nawaitaga hao Alshababu wa kiroho. Magaidi. Magaidi wako, magaidi wa kiroho. Kilichotokea, nesi mmoja alikuwa na shida, anamwona randaranda hospitali Igula mkoa pale. Baadaye nesi yule alikuwa na shida, wewe vipi wewe, mimi nikufukuzwa ni alikuwa ananisingizia yule nesi kwa sababu shida mfanyakazi, ndio kumchukua. Basi njoo nyumbani, unakaa wapi? Lupaso kwetu ni nani? Kumchukua. Basi akawa mfanyakazi. Sasa yule mama ana dispensary hapa Mtwara, siwezi kusema. Akamchukua mganga wake alikomchukua huko kuja kuzindika dispensary. Sasa hajui huyu binti ana nguvu kuliko huyu mganga. Unajua anazidiana watu.
Wanazidiana.
Basi kilichotokea usiku yule binti akamshuti, anasema nilimshuti, nilimpiga kombora moja tu.
Yule mganga.
Sasa huyu binti anasema nilimpiga kombora yule mganga. Usiku sasa chumba cha yule mama kimekaribiana na yule mganga alikomweka. Anasikia tu usiku hii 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 kama mtu anayelalamika. Akasema nini kama ndani ya dakika 10 hivi. Asikia mtu analalamika tu hii hii hii. Kumbe mtu kalala kwenye floor hapo, kwenye sakafu hapo, damu inatoka puani na masikioni. Na kapigwa na kombora yule binti. Sasa kilichotokea, ameenda kule anamkuta mganga yuko, anamuuliza mganga vipi? Hii anaonyesha tu kidole kwenye chumba.
Hata nguvu ya kuongea hana.
Nguvu atakuwa nayo wapi? Anaonyesha hii vipi? Hii, akajua kumbe binti huyu ndo kampiga huyu. Kwenda yule mama, umemfanya nini mganga wangu? Umemfanya nini mganga wangu? Ndio kumbeba usiku, anasema alimbeba usiku kumpeleka kwenye gari. Nikamuuliza sasa alikuwa hai? Sema sijui kwa alikokuwa, lakini nilimpiga mimi mwenyewe.
Huyo mama.
Yani huyu binti alimpiga yule mganga, walikuwa wa kiume. Anasema kilichotokea sasa, akawa anasikia sasa tulikuwa tunarusha kwenye radio matangazo, huduma zetu nini. Jumapili akasikia huduma ya TAG Shangani.
Na yule mama hakumfukuza.
Akamfukuza, akasema nampeleka kwenye maombi. Sasa mama sinaye ni mshirikina. Akasema dawa hapa ni kupunguza nguvu alizonazo.
Wewe punguza nguvu.
Nimpeleke kwenye. Sasa tunatangazaga maombi na maombezi nini na huduma tunazozifanya hapa TAG Shangani. Kwa yule mama aliposikia tangazo akasema nimpeleke Shangani siku ya Jumapili kwenye maombezi. Sasa alipomleta hapa, tumemaliza ibada saa 7, tulikuwa chini kabla ya ofisi mpya, tulikuwa huko chini kwenye jengo dogo. Baadaye tumemaliza ibada, mimi nimekaa hivi kwenye kiti. Ndio uzuri wa kuwa na mawasiliano na Roho Mtakatifu. Ila anaingia mlangoni, wamesimama wanagonga, wamesimama mlangoni, anaambia huyo binti sio mwanadamu wa kawaida. Nasikia sauti ya Yesu.
Anagonga sasa.
Anagonga tu mlango, anaambia huyo anayekuja sio mwanadamu wa kawaida. Akafungua mlango.